Ninyanyuke niondoke vile vile. Mimi nimepokea barua, nimealikwa, lakini mpaka hivi ninavyozungumza aliyenialika simjui. Yaani hata nikipigwa jiwe au nikitekwa, kaenda wapi yule? Kaalikwa na nani? Yaani hata maelezo sijui nimealikwa na nani. Hata nikiambiwa aliyekualika unamjua hapa, simjui. Muda mwingine mkileta mialiko alafu siji, mtasema yule anajidai siku hizi. Lakini kumbe taratibu tunazikosea wenyewe. Sema shughuli inaanza muda fulani, basi tutumie rasilimali muda, hakuna muda wa kupoteza. Mimi leo baada ya kutoka hapa, kulala kwangu naenda kulala Mbondole kama mnakujua, Kivule mbele huko. Alafu nakuja hapo wenyewe hawapo. Si bora ningeenda kulala tu. Wale watu wanaopinga maulidi tunawapa nafasi kwamba nyinyi mnawaalika viongozi wenu wakubwa, Sheikh wa kata yuko hapa. Sheikh wa kata ni mtu mkubwa kiprotoko, kwamba huyu ni diwani wa kata hii katika upande wa dini, na mimi ni DC katika wilaya hii. Wilaya Ilala ina kata 36. Sasa tunapoalikana ni lazima tuangalie nidhamu. Sasa Sheikh Chonde siku nyingine anaweza akaniletea, leo nimeletewa kutoka Shababi. Shababi masjidi gani? Rahma. Lakini nitaalikwa pia msikiti mwingine, nikiangalia unatoka Kimanga. Sharitatu dhikrayat inaweza ikanijia, hawa sio wale. Shughuli zetu lazima tuzitengeneze katika muundo wa nidhamu, kwa sababu hii ni dini. Tusione kwamba hizi hadhara sisi kukaa hapa kukusanyika kama tunapoteza muda. Hapa tunachuma thawabu, na huku ndio kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama tunamtangaza Mtume kwa staili hii, kuna maana gani ya kukaa hapa? Inawezekana mialiko haikuwa sawasawa, ushirikishwaji wa watu haukuwa mzuri, pengine Masjid Rahma imeona shughuli hii ni ya kwao wenyewe, na ndio maana MC anapiga kelele mpaka sauti inataka kumkauka, anawaambia watu njooni mkae huko, alafu watu wanamtolea macho tu. Naambia wewe sema, ukimaliza si hatutoki, si tunasimama hivi hivi, aji kukaa mtu, na tutaendelea kusimama hivi hivi mpaka muda wa mpunga ukifika, tunaupiga alafu tunaondoka zetu. Kwani huku si hatuoni au hatusikii? Tunasikia, endeleeni tu, lakini sio nidhamu, sio nidhamu. Kawaida ya Waislamu wale wapenzi wa Mtume wale, Hassan ibn Thabit anawasifu, anasema idha qala lahum siru ajaddu sayra juhdahum wa in qala lahum uju fi sa'atihim rabau. Wakiambiwa nendeni wanafanya haraka kwenda, wakiambiwa kaeni papo hapo wanasimama. Hakuna kuleta visingizio huku nasikia. Hapana, kusikia maana yake nini? Watu wameandaa mikeka, pengine wamekodi mikeka hiyo, umetoa hela kwa ajili ya watu wakae. Sasa tukae huko ndio inaleta sura nzuri. Hata mzungumzaji huwa anapata maneno akiona macho ya watu. Sisi tumefundishwa shughuli kama hizi unapokwenda, wala usijihangaishe kuandaa mada, tukaanza kutafuta sijui nini Bulughul Marami, sijui Katika zile Asaha al-Kutubi ukatafuta huko Zamakhshari nini, vipi leo nimealikwa Kimanga naenda kutoa mada, utachemka. Mada za shughuli kama hizi huwa zinapatikana hapo hapo shughulini. Yaani ukiangalia nyuso za watu, macho ya watu, al-ainu tantiqu wal afwahu swamita, jicho huwa linaongea wakati mdomo umenyamaza. Yaani mzungumzaji akikuangalia, akiwaangalia watu, anajua kwamba hawa wanahitaji kitu gani. Sasa kama hivi mlivyonyamaza, mawazo yangu yananituma kwamba macho yenu yanahitaji nidhamu. Yaani yanahitaji kujua hivi dini imefundisha nini katika upande wa nidhamu. Mnataka kujua kwani nidhamu ndio nini? Nidhamu ni utii ambao kiongozi wako akisema we huna budi ufanye. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaikum bis-sam'i wat-ta'a, ni juu yenu kuwa wasikivu na watiifu, hata kama ataongoza mja mweusi, muda wa kuwa ndio kiongozi wenu, inatakiwa mumsikilize huyo na mumfuate katika yote atakayowaamuru, muda wa kuwa hawatoi katika Uislamu wenu wala hawaamrishi nyinyi kufanya mabaya, bali anakuamrisheni kufanya mazuri. Inatakiwa sisi kama Waislamu tunamtii kiongozi huyo. Sasa watu wa Kimanga, kupatikana kwa jambo kama hili ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii ya watu wa Kimanga, kwa sababu watoto hawa wasipoelekezwa katika misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusitarajie kuwa na jamii bora hapo baadaye. Tunaye mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wenzetu tunashirikiana nao, na hilo ndio agizo la Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah wa raa, asema lazima tufanye kazi na serikali, kwa sababu mwanadamu leo ana doria mbili ambazo zinamzunguka, na huyu mwanadamu ili uitwe mwanadamu ni lazima vitu viwili vikutane, arruhu waljasad, roho na mwili. Huyo ndio mwanadamu. Sasa kila kimoja katika viwili hivi kina doria yake. Mwili una doria, na ndio hawa wenye viti wa serikali za mitaa. Serikali huwa inadili na miili ya watu, lakini roho, kuna doria ya kiroho ambao ndio viongozi wa dini. Sasa walimu wa madrasa, maimamu misikitini, mashekhe hawa wao wanaiendesha roho ya mwanadamu. Hata siku moja huwezi kukuta serikali inamshtaki mtu, imemfungulia mtu mashitaka eti kwa sababu alikuwa anamuhamasisha mwenziwe awe na roho mbaya. Wewe kuwa na roho mbaya bwana, unatoa toa hela ovyo tu. Achana na hizo habari, usitoe toa hela ovyo. Serikali inamkamata inampeleka mahakamani. Vipi? Kwa sababu anamfundisha mtu kuwa na roho mbaya. Huwezi kukuta hilo jambo. Lakini chukua kisu leo, mchome mtu kwenye mwili wake, serikali itakuja juu. Chukua panga, muue mtu, serikali itakuja juu kwamba umeua. Ila upande wa kiroho, ukimuhamasisha mtu awe na roho mbaya, umefungua mjadala na ugomvi mkubwa na viongozi wa dini, kwa sababu wewe mwanadamu, ili uonekane kuwa bora ni kupitia roho yako na sio mwili, ambao serikali huku ina kazi ndogo sana kuutunza ule mwili, lakini kazi kubwa iko kwa viongozi wa dini. Serikali inajisikia amani sana. Kwa mfano kama mwenyekiti huyu wa serikali ya mtaa Anajisikia raha mtaani kwake akiona kuna amani, hakuna mashtaka ya ajabu ajabu. Likija jambo mezani kwake, kuna mtu anauza nyumba yake katika zile 10%, anaona mpango si ndio huu bwana. Lakini asubuhi kaletwa mtu kakatwa shikio, yule kule mwingine pua yake imeng'ongozolewa, huyu huku mwingine kidole kimepindwa. Ataona vipi kila mtu akija ana kesi yake. Sasa hiyo itakuwa ni shida. Lakini sisi viongozi wa dini tunatakiwa tudili zaidi na roho za watu, kwa sababu mtu anasifika kwa wema kupitia roho na sio mwili. Mimi sijawahi kusikia mtu ana tatizo akamfuata mwenzio akamwambia, bwana, mimi nina shida, unavyoniona hapa, si unamjua yule mtoto wangu aliyefanya mtihani darasa la 7 juzi, yule mtoto kafaulu bwana. Sasa kuna makaunta si manini yanatakiwa, nimepiga mahesabu kama 100,000 hivi. Sasa mie sina lolote, unanisaidiaje rafiki yangu? Yule rafiki akwambie, hilo bwana swala, nenda kwa Sheikh Chonde, Sheikh Wakata, nenda, yule bwana ana mwili mzuri atakusaidia. Kwa mwili wake ule, anakusaidia kabisa. Hilo neno mimi sijawahi kusikia, lakini nimewahi kusikia nenda kwa fulani atakusaidia. Yule jamaa ana roho nzuri sana. Yule jamaa yule.